Instagram inabadilisha jinsi inavyofanya kazi kwa vijana wenye miaka 10 na, yani teenagers, ikiahidi ulinzi zaidi wa kujengewa kwa ajili ya vijana na kuongeza udhibiti na uhakikisho kwa wazazi. Akaunti mpya za vijana zinatambulishwa kuanzia Jumanne katika nchi za Uingereza, Marekani, Kanada na Australia. Zitawasha mipangilio mingi ya faragha kwa chaguo msingi kwa wote walio chini ya miaka 18, ikiwa ni pamoja na kufanya maudhui yao yasionekane na watu ambao hawawafuati na kuwafanya wao wenyewe wakubali followers wapya. Lakini watoto wenye umri wa miaka 13 hadi 15 wataweza kubadilisha mipangilio tu, yani settings, kwa kuongeza mzazi au mlezi kwenye akaunti yao. Kampuni za mitandao ya kijamii ziko chini ya shinikizo ulimwenguni pote kufanya majukwaa yao kuwa salama zaidi, kwa wasiwasi kwamba juhudi za kuwalinda vijana dhidi ya maudhui hatari hazitoshi. Shirika la hisani la watoto la Uingereza NSPCC limesema tangazo la Instagram ni hatua katika mwelekeo sahihi, lakini waliongeza kuwa mipangilio ya akaunti inaweza kuweka jukumu kwa watoto na wazazi kujilinda wenyewe. Rani Gavanda, meneja wa sera ya usalama wa watoto mtandaoni wa NSPCC, alisema lazima iongozwe na hatua za kuzuia maudhui hatari na unyanyasaji wa kingono kusambaa kwenye Instagram mwanzoni. Meta imeeleza mabadiliko haya kama mfumo mpya wa vijana unaoongozwa na wazazi. Wamesema watasaidia wazazi vizuri zaidi na kuwapa amani ya akili kwamba vijana wao wako salama na ulinzi umewekwa. Akaunti za vijana zitaathiri sana jinsi Instagram itakavyofanya kazi kwa watumiaji kati ya miaka 13 na 15 na mipangilio kadhaa kuwashwa kwa chaguo msingi. Hii ni pamoja na udhibiti mkali wa maudhui nyeti ili kuzuia mapendekezo ya maudhui hatari na kusitisha notifications za usiku. Akaunti pia zitakuwa za kibinafsi badala ya kuwa za umma, kumaanisha kuwa vijana watapaswa kukubali wafuasi wapya na maudhui yao hayatoweza kuonekana na watu ambao hawawafuati. Instagram itaonyesha kwa walio chini ya miaka 16 ambao wanajaribu kubadilisha mipangilio ya msingi kwenye akaunti ya vijana, ujumbe wa pop-up unasema wanahitaji ruhusa ya mzazi. Instagram itaonyesha kuwa walio chini ya miaka 16 ambao wanajaribu kubadilisha mipangilio ya msingi kwenye akaunti za vijana, ujumbe uta pop-up unaosema wanahitaji ruhusa ya mzazi. Wazazi wanaochagua kusimamia akaunti ya mtoto wao wataweza kuona ni nani aliyetuma ujumbe na mada walizosema wanapendezwa nazo, ingawa hawatoweza kuona maudhui ya ujumbe huo. Mfumo huo unategemea zaidi watumiaji kuwa wakweli kuhusu umri wao, lakini Instagram tayari inatumia zana za kuthibitisha umri wa watumiaji ikiwa wanashukiwa kusema uongo. Kuanzia Januari nchini Marekani, itatumia zana za akili bandia AI kugundua teenagers wanaotumia akaunti za watu wazima ili kuwarudisha kwenye akaunti zinazowahusu. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.